Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga? Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27 wakienda kulitafuta kombe la 28 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya alama zao 48, wakimwacha mpinzani wao Simba Sport Club kwa jumla ya alama 11, kitendo ambacho kinawapa jeuri mashabiki wa klabu ya Yanga wakiamini kwamba msimu huu ili kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ni la kwao, huku Simba wakiwa wana imani kwamba Yanga misimu iliyopita alikuwa akiweza kutangulia, lakini mwisho wa siku akawa na alibu huko mbele. Kwa hiyo wao wana matumaini kwamba Yanga na alibu wanakuja kupita na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo basi Yanga kila mchezo sasa hivi wamezamilia kuweza kushinda, na hata mchezo unaofuata, mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam, pia wamejipanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kuchukua alama tatu. Sasa unafahamu kuhusiana na Yanga kwamba wachezaji wameweza kurudi kambini leo hii, ukiweza kushuhudia wachezaji wote ambao walikuwa wakiweza kupewa mapumziko wameweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Miongoni mwao ambao wameweza kuonekana kwenye kambi ya Yanga ni bwana Simon Happygod Msuva. Unafahamu kwamba Msuva yupo nchini Tanzania baada ya kuweza kuzinguana na viongozi wake wa kule kwenye klabu ya Wydad Casablanca nchini Morocco kuhusiana na madai yake ya malipo ya mishahara ambayo amekuwa bado hajaweza kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo yupo Tanzania akiangalia klabu ya kuendelea kuichezea ili kukitunza kipaji chake kama alivyoweza kuambiwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania King Paulsen kwamba hatafute timu ya kujikuta ameweza kujishikiza kwa sababu malengo yake ni kucheza soko la kulipwa nje ya Tanzania. Basi wakati huo anatakiwa na klabu mahiri ama bora ya kuweza kumsogeza kule. Sasa unaambiwa kwamba Simon Happygod Msuva ameonekana kwenye kambi ya Yanga leo hii akiwa na Engineer Hersi pamoja wakiwa wanaangalia namna, unaambiwa kwamba kilichovuja ni kwamba walikuwa anaangalia namna kuweza kumuingiza kwenye kambi hiyo ili aweze kuungana na wachezaji wenzie ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi msimu huu. Kumbuka Simon Happygod Msuva wakati anaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga alipoenda kule kwenye klabu za kulipwa zaidi huko, tunazungumzia Morocco, alivyoondoka hapa Tanzania aliondoka chini ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mapenzi ya Simon Happygod Msuva anaweza kaonekana yuko na wachezaji wa Simba, lakini mapenzi yake inadaiwa kwamba ni miongoni mwa wanajangwani mahiri kabisa, yani ni kijani na njano ndio imeweza kutawala ndani ya moyo wake. Kwa hiyo unaambiwa kwamba tutegemee kuweza kumuona hata pia kwenye mchezo kati ya Azam, kwa sababu lolote linaweza kutokea, kwa sababu inamruhusu kuweza kufanya hivyo. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, wewe umelichukuliaje jambo hili?